Eh bwana, fresh sana.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, kwanza unajisikiaje kuwa moja ya watu ambao umeweza kutambulisha jezi za Yanga msimu huu?
Haya bwana, mimi najisikia poa sana kwa sababu ukiacha tu kazi, mimi ndio timu yangu, unajua. Yanga ndio chama langu, so nimejisikia poa sana na nafurahi kuwa moja ya timu ya kushiriki kuperform hapa kwenye uzinduzi wa jezi mpya.
Okay, sawa. Lakini jezi hizi zimekuwa na design tofauti tofauti.
Yeah.
Jezi uliovaa kwa ambao hawakubahatika kufuatilia uzinduzi, hii jezi inatambulisha labda ni jezi ya nyumbani au ni ile jezi ya tatu au ni jezi ya ugenini?
Eh bwana, hii jezi ni ya kwanza, jezi ya nyumbani. Kwa hiyo tukiwa tunacheza nyumbani tunavaa kama hivi, kama mimi nilivyovaa.
Kama hivyo ulivyovaa.
Yeah man.
Wewe kama mwana Yanga, kama mwananchi, ukitazama jezi ya msimu huu na jezi ya msimu uliopita unaizungumzia?
Eh bwana, kiukweli Yanga hatujawahi kuharibu bwana, kama unavyojua. Yanga kama kawaida yetu, jezi ya sasa hivi sio mchezo, ni noma kwa sababu pia ukiangalia creativity iliyotumika hapa sio mchezo, unajua zote ni ngome kongwe hizo, unajua. Kama unaweza kuona kuna miji, kuna kama Dodoma, kuna Dar es Salaam, kuna Mwanza. Ukiangalia vizuri kwenye hii michoro michoro ndio utaelewa vizuri. So hii ndio creativity yenyewe ya jezi ya sasa hivi.
Jamaa nimepita kwenye comment wanasema kwamba tumeona wale watu ambao walikuwepo msimu uliopita ndio wameanza kwenda kujenga makazi kwenye jezi za msimu huu.
Hiyo ndio kawaida yao kuongea tu kama hao bwana. Sisi hatuna, kwanza tunaga mpinzani, sisi ni noma kama unavyoona.
Kwa sababu tumeona kwenye jezi hii bwana ni moja ya jezi ambayo ina vitu vingi sana.
Yeah.
Labda kwa naona pia kuna jengo la Yanga, kuna vitu kibao, lakini pia naona kuna gorofa ile kama sidhani kama ni amemaanisha labda Thalamanda Tower au sijui amemaanisha nini. Ni jezi ambayo ina vitu vingi sana. Unadhani vitu hivi vimebeba kitu gani haswa kwenye kuitangaza Yanga?
Yanga African, kwanza kabisa nazungumzia Tanzania. Sawa, kama ukianza kuangalia vizuri utagundua kuna ni ngome kongwe, ngome kongwe. Kama unaweza kuona hapa kuna Nyerere kasimama, sawa. Kuna misikiti humu unaweza kuona. So inazungumzia kwamba ni umoja wetu sisi kama Watanzania. So haitakiwi kuwa kutengana. Kama unavyojua mpira ni mchezo tu wa kawaida, kwa kirafiki pia mnaweza kucheza kwa amani hivyo.
Okay, unadhani jezi hizi wapinzani bado hawajatambulisha. Unadhani wapinzani watakuja na jezi aina gani msimu huu? Kwa sababu tumeona ni kama jezi fulani zilivuja hivi, kwa sababu tunaona mchana zilikuwa zinatembea sana na watu hawakutegemea kama zingekuwa hizi, huenda zile labda watu walijua labda ni kitu kingine. Unadhani labda kitu gani kilichopelekea jezi zikavuja msimu huu?
Na sijakupata vizuri hapo.
Tuliziona mchana zikitembea jezi kama hizi na wengi walikuwa wanasema kwamba huenda labda zimevuja na nini, na mwisho wa siku tumeona ambazo zimetoka. Watu wanasema safari imeamua kwenda kutangaza sensa ya watu na makazi.
Kwanza kabla tu jezi hazikuvuja, ambazo zimevuja sio OG, hii ndio OG, yani huu ndio uzi OG ambazo zimevuja sio. Kwa hiyo hiki ni kitu kipya watu leo kimetolewa, watakiangalia. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana kwa.
Bwana, wananchi wamezindua uzi wao mpya, jezi tofauti tofauti, na jamaa kama unavyoona amevaa ule wa njano ambao unatambulisha ugenini kama sijakosea.
Ya, ni huu ni uzi wa away, uzi wa ugenini.
Yes. Okay. Ambao hawakufahamu wangependa kufahamu.
Mimi ni mshiriki wa tukio hili kama model. Yeah.
Unazungumzia jezi za msimu huu za Young Africans ambazo zimeonekana kama ni bora zaidi labda zilizopita. Kwako unaweza kuzungumzaje kabla sijaenda kwenye issue zima ya jezi za msimu huu?
Jezi kali kama unavyoiona na kama unavyojua tumefanya usajili mkubwa. Kwa hiyo ni uzi ambao tuna ni kwa ajili ya wachezaji wakubwa. Sio kama unanielewa. Na pia tuna mashindano makubwa ya kimataifa, Champions League, na tutetee mataji yetu. Kwa hiyo nafikiri ni uzi mkali kwa wananchi, mtu anachagua rangi anayohitaji, na nafikiri tusupport klabu yetu ni moja ya chanzo cha mapato.
Jamaa wanasema wale ambao waliwekwa msimu uliopita maanisha kwamba watu tuliona msimu uliopita Sheria Ngovi alituambia kwamba jezi ambazo walizindua zilikuwa zina watu, na maana kubwa ilikuwa ni kwamba timu ya wananchi, sisi tuna watu. Msimu huu tumeona nyumba zimekuwa nyingi, comment zinasema kwamba watu wamekwenda kujenga kwenye jezi. Vipi wananchi mnaipokeaje?
Ni utani, si unajua hao ni watani zetu na lazima wakosoe, na sio kwa ubaya, kwa sababu hata pia sisi tunawatania, lakini kiukweli kwa Tanzania Yanga asha set standard ya jezi. Sorry, asha set standard ya jezi kwa ukanda wetu Afrika Mashariki na Kati. Na uzuri wa designer wetu Sheria Ngowi ni mbunifu mkubwa na amejaribu kuleta mapinduzi katika Football au katika soka kwa ujumla. Hii jezi kama unavyoiona ina maana. Kama unavyojua klabu ya Yanga ina historia kubwa kwa nchi yetu. Na ni klabu ambayo ni ya watu. Kwa hiyo inagusa maisha ya watu, imeshika katika ukombozi, imeshika katika shughuli za kijamii, mambo kama hayo. Kwa hiyo maana yake inabidi chochote ambacho kinatoka kwenye klabu kiwaguse wananchi. Na kwa sababu kuna kizazi kinakuja kisijue historia. Kuna jezi ya nadhani third kit ile nyeusi ina sign. Unaona, ina sign za wachezaji wa zamani. Hivi tunavyoona Ulaya. Lakini pale unaweza kukuta sign ya SMG, Machinga, unaona watu kama hao ambao walifanya makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza na tumsupport badala ya kumkatisha tamaa, na wenzetu waige pia. Mambo ya kwenda China na kulipwa midosho waache.
Okay, ukitazama jezi zote ni bora, au sio? Kwako jezi gani ambayo unaiona bora zaidi msimu huu?
Jezi zote nzuri kiukweli. Unajua kila mtu ana rangi yake. Mimi my best color ni yellow na green, hiyo nzuri, home and away kali. Lakini pia nashindwa, sijui nitafanyaje kwa sababu jezi zetu kali inabidi niwe nazo zote.
Unawaambia nini watani kwa jezi hizi, lakini tarehe 13 kinawashwa kwa Mkapa?
Da, bana, uzi mkubwa kwa wachezaji wakubwa bana, sipati picha, lakini nafikiri ni ishara nzuri, na kama kawaida yetu tutachukua ubingwa wetu, tutatetea, sio kuchukua, kwa sababu tunatetea na tena tunatetea mbele yao kwa mara ya pili.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.